Naomba tuingie sasa katika vitabu viwili vya Biblia. Kitabu cha kwanza nataka tuone neno katika kitabu kinaitwa Hesabu. Kitabu kinaitwa Hesabu, Hesabu 27. Neno lingine tutaliona katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 3 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Wagalatia ni 3 mstari wa 26 mpaka mstari wa 29. Lakini naomba tuanze na kitabu hiki cha Hesabu 27 kuanzia 1 mpaka mstari wa 8. Wakati huo wakakaribia hao binti wa Zelofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti wa Zelofehadi ni haya: wa kwanza ni Mara, wa pili ni Noa, wa tatu ni Hogla, wa nne ni Milka, na wa tano anaitwa Tirsa. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eliezeri kuhani na mbele ya wakuu na makutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kuvutwa katika jamaa zake, kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Basi Musa akaleta neno lao mbele za Bwana. Bwana akanena na Musa akamwambia, hao binti wa Zelofehadi wananena lililo haki. Kweli utawapa miliki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Mstari wa 8. Kisha utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, mtu akifa naye hana mwana wa kiume, ndipo utampa binti yake urithi wake. Okay, tuwekewe Wagalatia. Tuwekewe Wagalatia 3, Wagalatia 3, 26, 27, 28, 29. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Baada ya kusoma maandiko hayo tumesoma, neno hili lilikuja kubariki moyo wangu, na ninajua ya kwamba litabaki na wewe na litakubariki. Kichwa cha ujumbe ule ambao ningetaka kukuachia leo ni ya kwamba ninaendea urithi wangu.
Ninaendea urithi. Wale wanaandika kwa Kiingereza, I am going for my inheritance. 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 Ninaendea urithi wangu, lazima niendee. Ninaendea urithi wangu. Ninaendea urithi wangu. Na mimi naona wale watu wamefika hapa katika hii conference ni wale wameamua kuendea urithi wao. Wale watu wako hapa mimi naona ni watu serious, ni watu wamemaanisha, ni watu wanataka kwenda kuchukua urithi wao. Blessed be the name of Jesus. Tunaenda kuchukua urithi wetu. Kuna mambo Mungu amekuahidi. Kuna mambo Mungu amekupangia, mpendwa. Na ni lazima mimi na wewe tuamke na tusimame na ahadi za Bwana na tuweze kuamua ya kwamba tutaenda kuchukua. We are going for our inheritance. Tunaenda kupokea, tunaenda kuchukua urithi wetu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo Mwokozi wetu alitulipia gharama yote. Alilipa gharama kwa sababu yetu. Alilipa gharama kwa sababu ya dhambi zetu. Alilipia uponyaji wetu. Alilipia baraka zetu. Alilipia chochote ambacho tunahitaji kama Wakristo, kama watu ambao tumeokoka. Nataka nikwambie Yesu Kristo alitulipia kupitia damu yake msalabani. Sasa yangu na yako ni kuchukua hatua ile ambayo inahitajika, ambayo inaitagwa hatua ya imani, ya kuondoka na kuendea urithi wako na kutangaza urithi wako na kuamua kwenda kuchukua urithi wako. Blessed be the name of Jesus. Ni wakati wa kuendea urithi wako, ni wakati wa kuchukua, ni wakati wa kuendea. Go for your inheritance, kwa sababu iko hapa katika maandiko na maandiko yako wazi, na Yesu Kristo amelipa. Kwa hivyo mpendwa, nataka we mwenyewe usijidharau. Nataka we mwenyewe uamue ya kwamba kutoka kwa conference hii sitakaa katika kiwango ambacho nimekuwa, kwa sababu Mungu alinileta hapa ili aweze kuniinua kwa kiwango kipya cha urithi wangu katika jina la Yesu Kristo. Hata kanisa letu mahali nimetoka, lazima twende katika kiwango kipya. Na unatangazia hata rafiki yako aliye karibu ya kwamba mimi nimeamua. Nataka uambie jirani yako hapo, nimeamua kabisa, nimeamua. Mwaka huu nimeamua. Kuna wengine naona kama wanasita kidogo. Nataka ugeukie rafiki yako, mwambie mwaka huu nimeamua. Mwaka huu sitakwama, nimeamua. I've decided, nimeamua. Nakwambia nimeamua. Nimeamua baada ya conference hii mambo lazima itabadilika. Mambo lazima itabadilika. Familia yangu itabadilika. Mwelekeo wa maisha yangu utabadilika. Blessed be the name of Jesus. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo ametulipia. Wagalatia 3 tumesoma hapa ya kwamba sisi tuliowekwa huru na Yesu, sisi tuliye mkubali Yesu, sasa maandiko yanasema tumefanyika watoto wake na sisi ni warithi. Maandiko inasema kama nyinyi ni wa Kristo, if you belong to Christ, if you belong to Christ, kama nyinyi ni wa Yesu, mmekuwa warithi, mmekuwa watoto wa Ibrahimu. Na kwa hivyo sasa nyinyi ni warithi kulingana na agano. Baraka zote za Ibrahimu, zote ni zetu. Chochote Yesu alitulipia, una haki ya kupokea. Blessed be the name of Jesus. Na tunaambiwa hivi, sasa hakuna aliyefungwa na hakuna aliye huru. Hakuna mwanaume katika urithi na hakuna mwanamke. Ikifika ni mambo ya roho, hakuna mwanaume na hakuna mwanamke. Si zote ni watoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo mwanaume anaweza pokea urithi wake, mwanamke anaweza pokea urithi wake, mwanayuthi anaweza pokea urithi wake, mtoto anaweza pokea urithi wake. Kila mmoja wetu katika Kristo tunaweza pokea urithi wetu katika jina la Bwana.
Wagalatia 3:26 mpaka 29 inasema hakuna aliye huru na hakuna aliyefungwa, hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, zote ni watoto wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na kwa hivyo kila mmoja wetu ana haki usimame mbele za Bwana na uweze kukuendea baraka yako na uendee nguvu mpya. Unaweza kuja mbele za Bwana umwambie, nipe nguvu sasa Baba, kadiri ya ahadi yako nipe nguvu sasa, nijaze na nguvu sasa Bwana, nipeleke katika kiwango kipya katika jina la. Una haki ya kumwambia sasa unaweza kuniinua kwa sababu Yesu Kristo amelipia gharama katika maisha yangu. Blessed be the name of Jesus. Katika Kristo Yesu zote tumekuwa warithi. Zote unaweza kuwa katika familia yenu hakuna wengine wameokoka, lakini wewe ndiye ribuko, wewe ndiye first fruit katika familia yenu. Wewe ndiye utafungulia wengine milango katika jina la Yesu. Kupitia maisha yako neema ya Bwana itaingia katika familia yenu, ilete mabadiliko katika jina la Yesu. Ninaendea urithi wangu, ninaendea urithi wangu, ninaendea urithi wangu katika jina la Yesu. Sitakubali kukaliwa na chochote ambacho kitazuia urithi. Ninaendea urithi wangu katika jina la Yesu. Ati hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, si zote ni wana wake Yesu Kristo, ni wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. We are the children of God because of Jesus. Maandiko yanasema hivi ya kwamba tumesoma katika kitabu cha Hesabu ya kwamba watu wakawa katika jangwa, na wakati huo katika jangwa, wapendwa, watu walikuwa wanaelekea katika nchi ya ahadi na wanagawiwa ama wanaelezwa juu ya urithi wao, mahali wataenda kumiliki. Wakiwa jangwani, Mungu akamwambia Musa, gawia watu hawa, waeleze juu ya mahali ambapo kila kabila, kila familia, kila kabila wataenda kuchukua shamba ya urithi wao katika sehemu yao, katika nchi ya Kanani. Kuna mahali pale kila kabila wataenda kuishi, kila familia. Zile wale watoto 12 wa Israeli ambao imekuwa makabila 12. Kila mmoja kuna mahali wataenda kurithi. Na kwa hivyo waelezee wale wanaitwa pande za Manase, wale wanaitwa wa Ephraim, wale wanaitwa akina nani, wote akina Rubeni, wote hizo makabila. Kila kabila wagawiwe, waelezwe juu ya mahali ambapo wataenda kuishi wakifika katika nchi ya agano. Na nataka ushike vizuri, walikuwa katika jangwa, walikuwa katika jangwa, walikuwa katika jangwa wakati Mungu mwenyewe aliambia Musa, watu hawa wagawie, waelezee kila mmoja wao mahali urithi wao utakapokuwa, waelezee kila mmoja wao. Blessed be the name of Jesus. Na watu wakaanza kugawiwa, watu wakaanza kugawiwa. Ninampenda Mungu wetu kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wa imani, na sisi kama watoto wake lazima tuwe watoto wa imani. Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe anaitaga kile kitu ambacho hakiko kana kwamba kiko. He calls the things that be not as though they were. Anakuangalia, anaona kile ambacho utakuwa, anasema umekuwa. Aliambia watu, na huu ndio urithi wa familia, kila familia ya Israeli.
Huu ndio urithi wa kila moja. Na saa hiyo wangali wako jangwani. Hey, wangali wako jangwani. Niko na habari njema mpendwa, katika jina la Yesu. Ukiwa katika jangwa lako, ukiwa katika yale mambo unapitia na changamoto za maisha, usitupe maono yako. Shika maono yako, shika ndoto yako, mahali unataka Mungu akuelekeze katika jangwa yako. Usitupe mikono, usiseme mambo haitafanyika. Hiyo jangwa is temporary, hiyo jangwa si ya kudumu. Jangwa utatokea, jangwa inaitwa wilderness, hiyo utatokea, hiyo changamoto, hiyo mambo mazito, hiyo utatokea. Lakini sikia, ukiwa bado ugali katika jangwa, andika maono yako, andika mahali unataka kuelekea, andika maono ya biashara. Blessed be the name of Jesus. Ambia watoto, kuna ploti yetu tunatarajia. Mungu atatujengea, Mungu atatuinua, Mungu atatutembelea. Ukiwa katika jangwa, tangaza mahali unaenda, tangaza mahali unataka kufika, tangaza urithi wako, tangaza urithi wako, tangaza urithi wako, tangaza, tangaza, tangaza. Haya, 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 haya. Ni Mungu mwenyewe aliambia Musa, ambia watu hawa wakiwa hapa jangwani, waambie urithi wao. Familia hii itapokea hii, familia hii. Na saa hiyo wako jangwani, saa hiyo kumekauka, saa hiyo hakuna tumaini inaonekana hapa, lakini Mungu anasema waambie, waambie kuna urithi unawagojea. Hata kama hakuna dalili, hata kama hakuna dalili katika jangwa yako, jitangazie, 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 jitangazie. Munasikia wana conference, wana conference munasikia, jitangazie, jitangazie, jitangazie. Kuna mahali naelekea. Nimekuja kuambia Talent Revival Churches, kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunaelekea mzee. Watu wasikuchekelee pastor, kwa sababu sasa kanisa ni dogo. Waambie wakupe muda, kuna mahali tunaelekea. Aya, hatujakorogewa, hatujakorogewa, hatujakorogewa jangwani, hatujakorogewa jangwani, hatujakorogewa, bado tunaelekea. Kanaan inatugoja, Kanaan itatugoja, urithi unatugoja. Raba sakata raba yanda ribarazata. Tunagojewa, tunagojewa. Haya, maadui wasikie, wale wamekuwa wakikuchekelea. Hii ni jangwa ambayo ni ya muda tu, ni jangwa temporary. Kukosa kazi ni temporary. Biashara kutofanya vizuri hiyo ni temporary, lakini kuna mahali tunaelekea. Kuna Kanani inakugojea, kuna Kanani inakugojea. Kanani iko mbele yako, Kanani iko mbele yako. Haleluya! Watoto wetu waambiwe, watoto wetu waambiwe ya kwamba Kanani inatugoja. Wajukuu waambiwe, wajukuu waambiwe, Kanani inatugojea. Blessed be the name of Jesus. Shandari barakazata, makari bagataraba, zakera kota pasata, makariba garazatera, shariba rakanataraba. Jangwa, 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 jangwa haitakaa, jangwa haitakaa, jangwa haitakaa. Mungu alisema wagawiwe, wagawiwe. Wengine wangeshangaa. Tunaambiwa ati tunaenda Canaan na tuko jangwani, kutakuwaje na kumekauka hapa? Usiangalie mahali kumekauka, usiangalie mahali kumekauka, angalia ahadi za Bwana, angalia ahadi za Bwana, angalia neno la Bwana, angalia ahadi za Bwana. Kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunaelekea, Kuna mahali tunaelekea wazee, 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 wazee. Kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunaelekea. Haya. Wamama, wamama, mnasikia wamama, mnasikia wamama, mnasikia neno la Bwana. Kuna mahali tunaelekea. Wamama, kuna mahali mnaelekea. Kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali. Mungu mtu asikuchekelee, asichekelee familia yako kwa sababu ya mahali mlipo leo. Hapana, hapana. Ikawa tuko jangwani, lakini Kanaani inatugoja. Tunaanza kuchukua urithi wetu tukiwa jangwani, tukiwa jangwani. Urithi wetu tunachukua, bado tungali jangwani. Oh yeah. Si Musa alisema, ni Mungu alisema watu wagawiwe. Ni Mungu alisema watu wagawiwe wakiwa wapi? Jangwani. Yeah. When they were still in the wilderness. Mungu anasema wagawiwe, wagawiwe. Wagawiwe wapi? Wagawiwe nchi ya Kanaani, mahali wanaelekea wakiwa wapi? Wakiwa wangali jangwani. Yeah. Wakati kunaonekana hakuna dalili yako kuinuliwa, wakati ndio huu. Nataka nikwambie wakati wa kuinuliwa ndio huo. Wakati wa kuinuliwa ndio huo. Wakati wa jangwa yako, hapo ndipo Mungu atachimbua kisima. Hapo ndipo Mungu atakutokea. Blessed be the name of Jesus. Aliwaambia watu wagawiwe mahali urithi wao uko, mahali wataelekea. Hawatagawiwa wakifika, wanagawiwa kabla ya kufika. Maisha ya imani inasemaga si wakati nimepokea, ninaamini mbele. Unaamini mbele, unachukua hatua ya imani mbele, unakuwa na imani katika ahadi za Bwana. Hiyo ndio maisha ya Mungu wetu, maisha ya imani. Oh yeah. Anasema watu wagawiwe wakiwa jangwani. Wakiwa jangwani. Wakiwa jangwani. Wakati mambo haisongi, wakati hakuna dalili, wakati hakuna breakthrough. Oh yeah. Wakati wanachekelewa. Watu hao ni watu wa jangwani tu, hawatokei. Hii shida imewazunguka. Hawa ni watu wamepitia majaribu haya. Hii familia inaonekana hawatafaulu kwa sababu ya yale mambo wanapitia. Katika hiyo jangwa, nataka ujue ya kwamba Mungu anasema uchukue urithi wako, uchukue urithi wako. Oh yeah. Je, unataka ng'ombe na hauna pesa ya kununua ng'ombe? Enda uanze kupima mahali ng'ombe zitakuwa zikilala. Enda upime. Hiyo ni sauti, ni hatua ya imani. Unaanza kupima, unaanza kupima, unaanza kupima, na ukitangaza na unaita ng'ombe na majina zile ungetaka zikuje, unaanza kuziita katika jina la Bwana, na uendelee na uendelee mpaka siku ile Mungu afungue hazina yake mzuri na pesa zikuje ama ng'ombe ziletwe na mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Yeah. Walia Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe alimwambia Musa, Mungu mwenyewe, abigawia watu hawa, wagawie. Yeah. Wapatie urithi wao wakiwa jangwani hapa, wapatie urithi wao. Nikiwa katika jangwa ni wakati wa kuchukua urithi. Ni wakati wa kuchukua urithi. Usikojee wakati mambo itakuwa sawa sawa, wakati mambo itakuwa mazuri, wakati mambo itakuwa nywee. Hapana, hapana. Wakati ni sasa. Wakati wa kuamini ni sasa. Wakati wa kuchukua hatua ni sasa katika conference hii. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Unataka watoto wako waende wapi? Katika masomo? Aha. Waende university wasonge mbele, anza kuwagawia. Anza kuwagawia katika ulimwengu wa rohoni. Anza kuwagawia, anza kuwatangazia.
Watoto wetu lazima watafaulu katika jina la Bwana, na watasonga mbele na Mungu atawasaidia in Jesus name. Mzee mmoja alileta watoto wake kwetu. Alipoleta watoto wake akasema tuwaombee. Alikuwa amekuja kutembea. Nikasimama tukaanza kuombea na mke wangu, na tukawatabiria maneno haya, prophetic words. Tukaanza kuambia you will be winners all the way to the top. Na tukaachana hivyo. Wacha nikwambie, walipita na yeye. Huyo mmoja amemaliza university sasa, amemaliza university, amemaliza. Huyo mwingine ameingia university sasa. Na huyo mwingine bado anazidi kupita, naye anafuata. Naye ni A material. Wanazidi kusonga mbele. Tuliwatabiria tukawaambia you are winners all the way to the top. Na walikuwa, mwingine alikuwa secondary na hao wengine walikuwa primary. Na sasa wamesonga mbele. Mmoja sasa huyo mkubwa amemaliza university na amekuwa na AAA. Unaanza kuchukua urithi wako wakati ungali katika jangwa, wakati watoto wako primary na wengine secondary, unawatabiria mahali unataka Mungu awapeleke. Anza kuwagawia urithi wao katika jina la Yesu. Kama wanataka kuwa mapilot, waambie watakuwa waendeshaji wa ndege, waambie watakuwa madaktari. Anza kuwagawia. Mzazi, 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 gawia watoto. Na wewe grandfather, grandmother, gawia wajukuu, watabirie wajukuu, watangazie wajukuu wako mahali nataka Mungu awapeleke. Wakiwa jangwani, Mungu akasema wagawiwe mahali wataenda kurithi, wapendwa. Wakiwa jangwani, still in the wilderness, Mungu akasema wagawiwe. Wapewe urithi wao, inheritance. Wapewe wakiwa bado jangwani, hawajashika. Mambo ni magumu, jua ni kali. Nilienda hiyo jangwa, nilipeleka mke wangu kutembea Israel, tukapitia Egypt huko Misri. Tukatembea tembea huko Misri. Alafu tukapita hii jangwa hii. Hii jangwa iko mpaka leo, na wale mtafanikiwa kwenda Israel mtaiona ukipitia Egypt, ukienda Israel utaiona iko jangwa ni ile ile. They were still there. Na ni jangwa kali, na jua ni kali. Lakini katika hiyo jangwa Mungu akasema watu hao wapewe urithi wao, kila mmoja wao. Hiyo imenifundisha wakati nimesoma maandiko. Hiyo imenijenga ya kwamba si lazima nigojee mlango wangu nione ndio huu umefunguka. Naanza kutabiria mlango wangu ufunguke. Naanza kurithi mlango wangu. Blessed be the name of Jesus. Yeah. Watoto wetu waambiwe mtakuwa mashujaa katika taifa. Kabisa, mtakuwa mashujaa katika taifa. Mtakuwa watu wa maana katika taifa. Yeah. Kabisa. Si hata wale wanatawala wanatoka katika nyumba fulani. Na wengine tutasikia wametoka jamii ziko chini sana. Lakini Mungu akawainua hatua kwa hatua. Gawia watoto wako baraka mahali unataka waelekee katika maisha. Bible inasema watu kila kabila wakagawiwa. Kila mtu mahali pake, kila mtu mahali pake, kila familia, kila kabila na urithi wao. Alafu Biblia inasema hivi jambo la kushangaza, ya kwamba wakati watu wamegawiwa, ikafika katika mbare hapo, bare fulani hapo, Biblia inasema hivi ya kwamba walipogawiwa hii familia wakaanza kubaguliwa, na walibaguliwa kwa sababu na hii na hii na hiyo clan yao, wakaanza kuwabagua. Na kina nani hao walianza kubaguliwa? Ni familia ya huyo mzee ambao tumesoma hapa, anaitwa Zelofehadi. Familia yake wakaanza kubaguliwa. Na wanabaguliwa kwa nini?
Wanabaguliwa kwa sababu hawakuwa na baba yao. Kwa hivyo familia yao, brothers na hiyo bare yao, brothers za baba yake na hiyo bare yao, wakaanza kusema ya kwamba hawa watoto hawatapewa chochote. Kwa nini? Kwa sababu ni wasichana, na huyo mzee hakuwa na watoto wa kiume. Wakasema wabague hii familia. Hiyo familia tutakapofika huko nchi ya Kanani hawana urithi wao. Hawa watapotelea, hawa hawatarithi chochote, watakuwa watu wa kutembea huko katika mitaa. Hawatakuwa, ikawa wangekuwa matajiri, wataishi katika umaskini, katika shida, hawatapokea chochote. Kwa nini? Kwa sababu baba yao hakuwa na wana wa kiume. Kwa hivyo sasa wakaanza kubagua hawa wasichana. Hivyo ndivyo society zetu zinafanyaga. Wanatupa wanawake kando, ama mtoto wa msichana kando, wakawatupa kando, wakasema hawatarithi. Hii mambo haikuanza sasa, haikuanza na familia za hapa, hapana. Katika Afrika hapa zilianza zamani, miaka maelfu. Kwa hivyo sasa wakaanza kubaguliwa. Lakini nashukuru hawa wasichana hawa tumesoma hapa, maandiko yanasema wakashikana wote watano, 5 of them. Waliposikia hiyo habari ya kwamba hakuna kitu watachukua urithi wa baba yao, utaenda na watu wengine. Wasichana watano wakajikakamua na wakasema enough is enough, imetosha, imetosha. Haiwezekani watu wanagawiwa hapa na babare, familia ya baba yetu wamechukua urithi wao. Alafu katika urithi wa baba yetu, ati urithi wa baba yetu sasa hatutachukua, ati kwa sababu hawa ni wasichana. Biblia inasema ya kwamba hawa wasichana wakachukua hatua ambayo haikuwa hatua ya kawaida, ndio tungeita kama hatua ya imani. Na kile kitu ambacho walifanya hakikuwa kimesikika katika Israeli miaka yote. Ilikuwa ni mara ya kwanza katika Israeli kusikia na kuona hii hatua ambayo hawa wasichana watano walichukua. Walikuwa wasichana watano walikubaliana. Walikubaliana lazima. Wa kwanza akasema niko na idea, niko na wazo. Watu hao watachukua urithi wa baba yetu. Naona mwingine akisema na ni hivyo kweli, na watatu na ni hivyo kweli, na wanne na twende, na watano akasema tumeshikana. Wapendwa, katika maisha ni vizuri kuwa na mtu mmoja ama watu wawili ama watatu ambao mnashirikiana katika imani, mnashikana katika maombi. Blessed be the name of Jesus. Mnashikana katika maombi. Nasema mnashikana katika maombi, watu ambao ni wa moyo moja, mnaamua pamoja. Blessed be the name of Jesus. Usitembee na kila mtu, usitembee na watu wa kukuvuruta nyuma. Tembea na watu ambao watakusukuma mbele, watu ambao watakuinua. Usitembee na watu wa masengenyo, usitembee na watu wa kinyume wanaongeaga kinyume. Tembea na watu wa imani, tembea na watu wanaona mbele, tembea na watu wanaamini kuinuliwa, tembea na watu wanamtafuta Mungu, tembea na wale wanamtumikia Mungu, tembea na wale watu wanapenda kanisa, wale wanapenda kazi ya Bwana, wale wanasimama na wachungaji, wale ambao wanaombea familia za wachungaji. Tembea na watu wa aina hiyo. Blessed be the name of Jesus, kwa sababu utainuliwa, kwa sababu utainuliwa. Hey, wapendwa, uhusiano ama urafiki ni kama zile lift tunapandaga. Si unajua zile lift? Ni kama zile lift tunaingiaga. Lift kazi yake ni inainua mtu juu, inakupeleka kwa ghorofa za juu, ama wale wako juu zinawaleta chini. Na hivyo ndivyo relationship zinakuaga.
Hivyo ndivyo urafiki, friendship inakuaga. Associations, uhusika. Wale watu mnahusiana nao wata either wakuinue, sikia hii, ama wakurudishe chini, lakini hauwezi kubaki the same. Ndio naonaga ukitembea na mtu ambaye ni mchoyo, hata kama haukuwa mchoyo, unaanza kuwa mkonopirika, unaanza kuwa mchoyo. Lakini hata kama ulikuwa mtu mgumu, ukitembea na mtu ambaye ni mkarimu, hiyo roho ya ugumu inayeyuka na unajifunza kupeana na maisha ya mtu inabadilika. Ndio Methali 13 inasema relationship, associations haiwezi acha mtu the same level. Hapana. Weka Methali 3 na mstari wa 20. Wacha watu wa Mungu waone hapa. Natakaga maandiko ya nene. Aka weka tusaidie. Our technicians, engineers, asante sana. Thank you for the good job. Aha. Methali. Yeah, 3. Is it 13? Hebu weka 13. 13. 13:20. Okay, inasemaga hivi. Okay, utatafuta baadaye. Inasema hivi, tembea na mwenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Ya ndio hii 13:20, yes. 13 Methali 13 mstari wa 20. Aha. 1 2 3, soma 1 2 3. Wale mnaona, sawa. 1 2 3. Enenda pamoja na mwenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa mpumbavu atafanya nini? Ataumia. Tembea na mwenye hekima nawe utafanya nini? Utapata hekima. Tembea na mtu anapenda maombi na wewe utajikuta umependa maombi. Tembea na mtu ambaye anajua anapenda kutumikia Mungu na wewe utapata hiyo bidii pia ya kutumikia Mungu, atakufundisha. Yule mtu mnashidaga na yeye na mnatembeaga na yeye, utaiga mienendo yake. Relationship haiwezi acha mtu sehemu moja. Ama either itakuinua ama itakuleta chini. Maandiko inasema wale mtu mnatembea na yeye atakusaidia either uinuke ama urudi chini. Walk with the wise, you become wise. For a companion of a fool suffers harm. Angalia sana katika maisha, hata katika kanisa mnatembea na nani? Penda watu wote, penda watu wote, love everybody, lakini hapana tembea na kila mtu, kwa sababu si kila mtu anaelekea mahali unaelekea. Hapana, hapana. Wasichana hawa watano walikubaliana, hawangefanya vile walifanya bila kuwa na uhusiano pamoja, kwa sababu si dada wote katika familia wanasikizanaga, sio ndugu zote ndugu wote wanasikizanaga. Hawa walikuwa na imani moja, wasichana watano wa mzee mmoja. Wakasema, hatuwezi kubali kukaliwa na bari ya baba yetu, ati urithi wa baba yetu uende na ndugu zake, maanko zetu. Hiyo tumekataa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wapendwa, hata sisi tumeamua urithi wetu hautaenda. Urithi wetu hautaenda. Kama wasichana watano wanaweza amua na wakatae, hata sisi tumekataa. Urithi wetu hautaenda na wengine katika jina la Yesu. Urithi wa watoto wetu hautaenda na wengine katika jina la Bwana. Urithi wa watoto wetu, urithi wetu wenyewe hautaenda na wengine. Hata pesa zetu hazitaenda na adui katika jina la Yesu. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. Milango yetu ya baraka haitafungwa na adui, hiyo tumekataa katika jina la Bwana. Inua mikono useme haleluya. Tunasema haleluya.
Tunasema haleluya. Tunasema haleluya. Tumekataa haitachukuliwa. Tumesema katika conference hii, hata kama kuna kitu adui alizuilia, sasa tumesema aondoke katika jina la Yesu. Lazima tuchukue urithi wetu katika jina la Bwana, kwa sababu tuko katika mlima wa Bwana. Mahali hapa ni mlima wa Bwana. Conference hii ni mlima wa Bwana. Lazima tutapokea urithi wetu hapa katika jina la Bwana. Haleluya. Wasichana watano wakakubaliana, wakasema hakuna, hatuwezi achilia. Ikawa hii jambo halijawahi fanyika katika Israeli, tutakuwa sisi ndio wa kwanza, na sisi ni wasichana, lazima tutachukua hii hatua. Yeah. Maisha ya imani, hata kama wewe ni mdhaifu, chukua tu hatua. Mbingu inaheshimu imani. Mbingu inaheshimu imani. Nasema mbingu inaheshimu imani. Mwanayudhi akichukua hatua, Mungu anamheshimu. Mzee akichukua hatua, mama akichukua, kijana akichukua hatua, Mungu anamheshimu. Oh yeah. Wasichana wakasonga wapi? Wakasonga mbele. Walienda, hey, na napenda hii. Ati walikuja mbele ya Musa, aya. Wakakuja mbele ya kuhani, wakakuja mbele ya wazee wa Israeli na viongozi wote na kanisa la jangwani, wa Israeli wote. Wakati wamekusanyika katika tabernacle, makao ya Bwana, wasichana wakajitokeza. Katika nyumba ya Bwana. Hapo ndipo walidai, hapo ndipo walidai urithi wao katika nyumba. Nataka upokee ufunuo. Sijui kama unashika hii, sijui kama unashika hii. Ni katika nyumba. Bishop, ilikuwa ni katika nyumba, katika tabernacle. Na hii ndio kanisa ya leo. Hiyo ilikuwa kanisa la jangwani. Hii ndio kanisa. Kanisa hilo wakakuja mbele ya kanisa, wakakuja mbele ya Musa na mbele ya viongozi na mbele ya makuhani na mbele za Mungu. Haleluya! Katika nyumba ya Bwana. Na sisi hatuwezi ondoka hapa, hatuwezi ondoka hapa. Hapa ndio kuna urithi. Hapa tuko mbele za Bwana. Hapa mkusanyo huu, kusanyiko hili ni kusanyiko la Mungu. Tuko hapa katika nyumba ya Mungu, tuko katika conference, kusanyiko, na Mungu yuko hapa na Roho Mtakatifu yuko hapa. Tunapokea urithi wetu, tunapokea breakthrough, tunapokea upenyo wetu, tunapokea, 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 tunapokea. Hapa, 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 hapa. Walikuja mbele ya kanisa na mbele ya viongozi, mbele za Mungu, wakadai urithi wao. Na jambo hilo halikuwa limefanyika katika Israeli yote. Wacha hata kufanyika, hata kusikika. Yeah. Imani. Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Kuna watu Mungu ataenda kutumia hapa. Mambo yale wengine hawajawahi sikia itafanyika. Itafanyika, itafanyika. Rapo sakata raba yande riba. Shareba raka na sakata raba. Atakutumia, atakutumia. Utakuwa a sign and a wonder. Watu wataanza kushangaza, watu wataanza kuhadithiana katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Raborisia rakosata rabera rakonte ribarashia rakazata parina rikari taribarasia shareba narakoza katarinaria radere barashente reba parona dotari barakaza ekari tariande reboroza. Yes, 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 yes. Itafanyika katika jina la Bwana. Atatumia hata watoto wadogo, atatumia hata wale walio wakongwe katika jina la Bwana, kwa sababu ni mkono wa Bwana unafanya kazi Katika jina la Bwana. Anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya, anafanya jambo jipya. Rabashata ramarasa endere barakashata enderiandere baraba paramarakaza. Do it Lord, do it Lord, do it Lord, do it Lord. Tenda Bwana, tenda Bwana, jitukuze Bwana, jitukuze Bwana. Shakara barasata, shakana rabarata, parabarabarabakazata, randararababa. Mama jitayarishe, mama jitayarishe, mama jitayarishe, mzee jitayarishe, mzee jitayarishe. Vijana jitayarisheni. Kuna kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya. Kuna kazi ambayo yeye anafanya. Roho Mtakatifu anafanya. Rapesi ya taraba, shareba rabakata, parindere baraka zana taraba, shalamaraka taraba yanda. Wasichana waliamua katika udhaifu wao, walienda mbele za Mungu na wakaenda mbele ya kusanyiko la kanisa na wakaitisha urithi wao. Wasichana walitokea, wasichana walichukua hatua. Hiyo ilikuwa ni hatua kubwa, ilikuwa ni hatua ya imani. Watu wake wadharau, watu wake wachekelea, watu wake wachukua duni, watu wake wapuuza, lakini walichukua hatua. Walijua kile ambacho ni chao, walienda kudai kile ambacho ni cha baba yao, walienda kudai. Na sisi Yesu ametulipia gharama. Sisi ni watoto wa Mungu. Yesu ametulipia yote, deni yetu imelipwa, imelipwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Ushindi wako, ujazo wa Roho, uponyaji wako, miujiza wako, umelipiwa na Yesu, na breakthrough yako imelipwa na Yesu pale msalabani. Wasichana wakajileta, walijileta, hawakujali watu watasema nini, hawakujali madharau ya watu, hawakujali kusemwa na kunenwa. Walichukua hatua, walichukua hatua, hawakujali vile watanenwa. Hapana, hapana, hawakuogopa. Walijua tunakuja mbele za Mungu, wanajua tunakuja mbele za Mungu, wanajua tunakuja kudai urithi wetu, urithi wa baba yetu. Wakachukua hatua kwenda kuchukua urithi wa baba yao. Oh yeah. Hawakujali kuchekelewa. Piga hii picha wapendwa. Hakukuwa kumefanyika hivyo katika Israeli. Jambo la pili, hakukuwa kumesikika hivyo katika Israeli. Na hawakuja kwa Musa peke yake, walikuja kwa Musa na Joshua na akina wale makuhani, akina wazee wa Israeli, wale viongozi wazee na viongozi wengine, na congregation, umati wote wa Israeli walikuwa hapo, lakini wakajitokeza. Na pia walitokea mbele za Mungu kwa sababu ilikuwa ni katika tabernacle, hema ya kukutana, ya makutano. Walijileta. Shida yetu wapendwa ni kwa sababu wakati mwingine tunajiuzuru, tunatupa mikono, tunakata tamaa haraka. Usikubali, na tunaogopa kuchekelewa. Wakati mwingine tunaogopa kusemwa, kunenwa. Yeah. Unajikunja, unataka kutumikia Mungu kwenu kanisani, lakini sasa unaogopa wengine watasemaje. Hawa walichukua hatua, hawa walichukua hatua mbele katika nyumba, mbele ya makutano, mbele za Mungu na mbele ya viongozi na mbele ya makutano. Halafu sikia hii, wakajileta na wakanena, wakasema, baba yetu Zelofehadi, baba yetu alikufia jangwani, lakini hakuwa katika ile group, kikundi kile ambacho kiliinukia Musa na kikapinga kilikuwa kinataka kupinga mpango wa Mungu. Akina Dathan, akina Kora, akina Abiram, Baba yetu Zelofehadi hakuwa katika hiyo group, ingawa alikufa kule jangwani. Na sikiza hii, alikufa kabla ya kupokea urithi wake. Alikufa kabla hajagawiwa, kabla hajapokea urithi wake. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, chochote ambacho kinakuja ili kiweze kukatisha wewe usiweze kufikia urithi wako kabla ya wakati, hiyo tumekataa, hiyo tumepinga katika jina la Yesu Kristo. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. Nasema tumekataa katika conference hii, hiyo tumekataa katika jina la Yesu. Chochote cha kukatisha baraka ya familia, urithi wa familia, utajiri wa familia, kuendelea mbele kwa familia, pesa za familia, baraka za familia, hiyo tumekataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo tumekataa. Atisikia, baba yetu alikufa, wachungaji, baba yetu alikufa. Wana watoto wa wasichana wa Zelofehadi wanaambia Musa na viongozi, kabla hajapokea kile ambacho ni chake, urithi wake, alikufa kabla. Hiyo roho inaitagwa ya just about. Kabla, kabla ushike, kabla kitu inaingia hapa katikati. Kuna mtu Mungu alituma akuvukishe mahali kibiashara, akushauri ama akusaidie na pesa ama connection, kabla hajakufikia na umeomba kwa muda mrefu, mwingine anapitia hapa, anasimama kama kizingiti na analeta masengenyo, na yule mtu alikuwa anakuja akusaidie anaondolewa kwako. Kabla baba yetu alikufa, kabla hajapokea urithi wake, alikufa jangwani. Kabla, kabla, kabla. Hii roho ya kukatisha wewe kabla ya baraka zako, inua mikono yote miwili na ukasirike na uanze kuitangazia katika jina la Yesu. Haitakuona, haitaona huduma, haitaona watoto, haitaona wajukuu, haitaona ministry, haitaona biashara. In the name of Jesus. Hiyo tumekataa, hiyo tumepinga, hiyo tumeinukia in the mighty name of Jesus. Hiyo in the mighty name of Jesus. Hiyo tumekataa, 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 tumekataa. Kasirika mama, kasirika mzee, hiyo roho lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke. Mali yako ingie, breakthrough yako ingie, upenyo wako uingie, ufike destiny yako katika jina la Yesu. Mungu akupeleke mahali alikupangia katika jina la Yesu. Haukuambiwa utaenda karibu, Mungu alisema utaenda mbali, utainuliwa juu, utakuwa kichwa wala sio mkia. Hiyo tumekataa mambo ya kukatisha baraka yako. Ate kabla, ate kabla, ate kabla mzee Zelofehadi ati akafa kabla hajapokea urithi wake, alikwamishwa, alinyang'anywa urithi wake kabla hajaupokea. Hiyo tumekataa kunyang'anywa urithi wako kabla ya wakati wako. In the name of Jesus. Lazima usherekee graduation ya watoto wako. Lazima uone watoto wako wakiinuliwa na ukulie hiyo baraka katika jina la Bwana. Chochote Mungu alisema watoto wetu watatumiwa na Mungu na watembee na nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo tutaona, hiyo tutaona. Tumekataa watoto wetu hawatanyakuliwa, hawatakatizwa maono yao na ndoto zao kabla ya wakati. Rabosia taramarasandiriba shakere boroko tariba parida rinari zaritia parikaniantarakozia shandere barazoreta enderiba rakorasheriba maribara kanatera shari.
Andere barazota endiri barazatia andararabababa. Watoto wetu watatumiwa na Mungu, watoto wetu watatembea na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Bwana. Mungu atapanua kanisa lako pastor, mahali Mungu amekupanda, katika mahali Mungu amekuweka, in the name of Jesus, na utafurahia matunda ya kazi yako katika jina la Bwana. Na Mungu anazidi kutuinua, na Mungu azidi kutujumulisha a thousand times, a thousand times more, a thousand times more blessings of God, the favor of God in the mighty name of Jesus. Mungu atuonekanie, Mungu akuhifadhi, Mungu akulinde, Mungu akuzingire katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shandari barazata parama karakazanata shandararabababata parendororobobozia sharamarakataraba. Na Bwana ainuke, na Bwana ainuke, maadui washindwe, hata wa magonjwa arabazata, hata wa kifo washindwe in the name of Jesus. Rabezatiriabaza, sisi tumelindwa, sisi tumefunikwa na neema na mkono wa Bwana. Mungu anatuzingira kwa mkono wake usiku na mchana. Lazima tutafika, lazima tutafika, lazima tutafika katika urithi wetu, lazima tutafika, lazima tutafurahia, lazima mipaka itapanuka, lazima favor itatuinua, favor ya Bwana, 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 favor ya Bwana itaangamiza mipango ya adui. Kuna mkono unatupigania, kuna mkono unatufunika, kuna mkono wa neema, mkono wa Bwana. Oh yes. Ati mzee Zelofehadi alikufia jangwani kabla tu hajapokea urithi wake. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Maono yako haitakatizwa. Hapana, adui hatakatiza familia yako. Hapana, hatafungilia, hatafunga milango ya familia yako. Watoto wako lazima utaona wakigraduate. Lazima utaona wakienda kazi. Lazima utaona watoto wako wakiinuliwa. Lazima utaona wakifurahia baraka na wakitumikia Mungu wa mbinguni. Kasharama sanda rabayanda. Lenderi baraka zande reboro shanda rabayanda. Rakarama kazata. Ndio Daudi akafika mahali akasema, sitakufa nitaishi, nitangaze fadhili za Bwana. Nimekataa kukatizwa katikati. In the name of Jesus. Sharabarasata. Karamarasata. Kanisa, sisi ni warithi pamoja na Kristo. Lazima tupokee urithi wetu. Baraka zote za Ibrahimu zote ni zetu, zote tunadai. Ile milango yetu lazima ifunguke. Popote bali Mungu anataka kutuinua na kutupeleka, tunasema ndio kwa Roho Mtakatifu. Tunasema ndio kwa Roho Mtakatifu. Hiyo tumekataa. Katika conference hii ya 2023 tumekataa kabisa, tumekataa. Tumekataa adui, tumefunga njia zake. Hakuna mtu atafungiwa njia, hakuna mtu atanyang'anywa ndoto zake kabla ya wakati, na maono yako, na breakthrough yako, na destiny yako. In the name of Jesus, we are going all the way and receive our inheritance in the mighty name of Jesus, by the power of the Holy Spirit. Blessed be the name of the Lord Jesus, the one who was, the one who is, the one who is to come. Glory to your name, Jesus, forever. Glory to your name forever. Sharabarasandararababayanda.
Sasa sikiza hii, tutaendelea katika maombi, lakini sikiza. Sikiza hii. Hey, thank you Holy Spirit. Biblia inasema wakasema baba yetu alikufia kabla hajapokea, lakini kusema baba yetu alikufa si kusema sisi watoto wake tunyang'anywe. Hapana, hapana. Hatutakubali urithi wetu uondolewe. Hivyo ndivyo tumesoma hapa pamoja. Walisema kwa nini urithi wetu wa baba yetu uondolewe katika Israeli? Ati kwa sababu hakuwa na wavulana, hakuwa na watoto wa kiume, ati ni wasichana, ati hesabiwe kana kwamba hakuwako. Ati urithi wake uende na ndugu zake, ndugu za baba yetu. Hakuna. Wakasema kwa nini urithi wa baba yetu uondolewe katika Israeli? Kwa sababu alikufa na ako na watoto, sisi ndio tuko hapa. Akasema tupe urithi wa baba yetu. Walikuja wakasema direct, tupe urithi wa baba yetu, hata sisi tupewe pamoja na ndugu za baba yetu. Hiyo portion ya mashamba hata yetu igawiwe, hata sisi tuchukue urithi wetu hapo. Haleluya! Wakachukua hatua ya ujasiri. Lazima na wewe ukasirike katika jina la Bwana. Chochote ambacho unajua adui amenyakua ya kwako ama ya kwenu ama ya watoto wako ama ya biashara yako, lazima usimame na miguu yote miwili katika imani na uanze kutangaza. Lazima adui arejeshe, lazima kila kitu kirejeshwe, lazima chochote lilinyang'anywa kirejeshwe katika ulimwengu wa rohoni. Wakasema kwa nini urithi wa baba yetu ati uotolewe katika Israeli? Akasema tupe urithi wetu. Hiyo tumekataa. Usikubali urithi wako usogeshwe katika jina la Bwana. Blessed be the name of Jesus. Nisema kile ambacho unataka kuwa, usikubali adui akuzungumzie vingine, akuondoe hapo, akuzungumzie kinyume, na usikubali maongeo ya watu vijijini waanze kukuondoa hapo. Tembea katika imani, hata wakicheka wacheke, lakini wewe songa mbele. Unajua yule ambaye unaamini na unajua ya kwamba atakufikisha hapo katika jina la Bwana. Na unajua Bishop, maji ikazidi unga kwa Musa. Mambo yakawa mazito kwa Musa. Hajawahi fikiria hiyo, hajawahi sikia hiyo. Wasichana wanakuja kudai, wasichana. Biblia inasema Musa akasema hii imenipita, wacha niende kwa yule alinituma Mungu, wacha niende nikauliza, ikifika hapa kunaendaga aje? Akaenda Musa akauliza Mungu, wasichana wanadai urithi, wasichana tuwape, kutakuwaje? Mungu akasema these daughters are right. Ni Mungu alisema, sio Musa. Ni Mungu alisema these daughters are right. Hawa wadada wana haki, hawa mabinti wana haki. Adui akijaribu kusema hauna haki, mbingu inasema, damu ya Yesu inasema una haki. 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 Una haki ya kuinuliwa, una haki ya kubarikiwa, una haki ya kupanuliwa, una haki ya kutumiwa na Mungu. Damu ya Yesu Kristo inasema una haki ya kubarikiwa, kwa sababu laana zilivunjwa na damu ya Yesu Kristo. Damu inazungumza kwa niaba yako, inasema wewe na familia yako una haki ya kusonga mbele, una haki ya kupewa favor, una haki ya kupewa favor, una haki ya kupewa favor, una haki ya kutembelewa na Mungu, una haki ya kutumiwa na Mungu.
Kwa sababu ya damu ya Yesu inazungumza, inazungumza mambo mema, inasema umenunuliwa, hakuna deni ilibaki. Haleluya!